Leseni wanazosoma, kozi wanazoenda kusoma ni zile zile, hakuna utofauti mkubwa sana. Ishu kubwa ni kwamba sasa wewe kama kocha, uwasilishaji kwa wachezaji wako, namna gani wanapokea na wewe unanufaika nao kiasi gani. Sasa changamoto inayokuja labda nafikiri ni kwamba kocha anayekuja au aliondoka alifanya vizuri na klabu na aliifikisha hatua gani, na wewe umekuja, je, utakuja na muendelezo ule ule kwamba klabu iliishia labda nafasi ya 5. Je, msimu huu labda klabu ina malengo gani? Uongozi au utawala umejiwekea malengo gani kwenye msimu husika unaofuata? Ni kwamba msimu ujao sisi tunataka tumalize tukiwa kwenye nafasi 5 za juu. Sasa bahati mbaya ikatokea timu ulikuta kwenye nafasi ya 5 msimu uliopita, wewe ukaja ukaishusha mpaka nafasi ya 10 au nafasi ya 8, basi itaonekana wewe
Umebeba.
uwasilishaji wako wa kazi yako kwenye timu inaonekana tofauti na aliyoondoka. Unaweza kutamani tena arudi aliyoondoka, kumbe ni tofauti tu ya upokeaji kwa wachezaji. Nafikiri lakini mwisho wa siku makocha wote ambao Namungo wamekuwa wakiwapata ni makocha wazuri sana. Lakini nafikiri ligi ina nyakati tofauti tofauti.
Okay.
Ni kwamba mnaweza mkawa mna msimu bora sana kipindi kama hiki, lakini msimu ujao mkawa hamna msimu bora.
Sawa.
Lakini issue kubwa inategemeana sasa. Msimu ambao nyinyi mlikuwa bora, kulikuwa kuna vilabu gani? Na msimu huu mnataka kuwa bora, kuna vilabu gani na vimejiandaa kwa kiasi gani? Tunaona kadri siku zinavyozidi kuongezeka vilabu vyetu kwenye kuingia sokoni kusajili wachezaji vinatumia gharama kubwa sana, na wanatafuta wachezaji ambao wa quality ambao wanaamini kabisa sisi kwa level ya klabu yetu na uchumi wetu ulivyo, basi hawa wachezaji tutaendana nao.